Meli imefikia 70% ya matengenezo, lakini hiyo 30 iliyobaki itajumuisha vile vile pamoja na kwenda Chelezo, kwa sababu meli imekaa hapa takriban miaka 3, inabidi chini kutizamwe huko, kusafishwe, kutiwe rangi zile za kuprotect na kuangalia vile vile propeller, kuna seals mle itabidi ziangaliwe na njia za maji. Tunategemea kumaliza kufunga main engines zote katikati ya Oktoba.
Mategemeo yetu na gharama ambayo tumepata serikali chini ya mwongozo wa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, meli hii ikitoka, kila mmoja ajue kwamba meli hii imefanyiwa matengenezo makubwa na ile adha ya usafiri inaondoka ndani ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Niwashukuru watendaji wote, lakini niwashukuru wakandarasi wetu hawa ambao tumewapa kazi hii, lakini na timu ya shirika. Tuendelee kusimamia hayo na tusione shida kusema kitu ambacho kinahitaji maelekezo ya serikali, na serikali hatutasita, tutatoa maelekezo ya haraka. Muhimu tunachokihitaji hapa ni ubora wa vile vifaa vinavyowekwa. Haitapendeza hata kidogo gharama ambayo tumeitumia halafu ndani yake kukawa na vitu ambavyo haviendani na gharama hiyo. Na ndio hili naelekeza mkurugenzi lakini na waziri mlisimamie kwa karibu kabisa. Jukumu letu serikali kuhakikisha kwamba meli hii inakamilika kwa kiwango kilichokusudiwa, lakini pia iweze sasa kutoa zile huduma stahiki kama ambavyo madhumuni ya ununuzi wa meli hii yaliwekwa. Niombe sana Mheshimiwa Waziri na mkurugenzi pamoja na timu ya wataalamu wote kusimamia matengenezo haya kwa umakini mkubwa, na hasa tukiheshimu mkataba wetu tuliokubaliana. Ni vyema mkiona kuna kitu si cha kawaida, pengine kiko nje ya mkataba, ni vyema mkatoa taarifa wizarani na serikalini kwa ujumla, ili tukaweza kuona hatua ya kuchukua ili utengenezaji huu usisite. Lakini niwashukuru, pamoja na yote hayo, kazi inaendelea vizuri, na mimi naelekeza tuzidishe umakini.
Tulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa spares na zilichukua karibu miezi miwili kufika hapa, kwa sababu taarifa nilizonazo ni kwamba spare ilibidi ziagiziwe Ujerumani, lakini hazikuweza kuja moja kwa moja huku, ilibidi zipelekwe Korea na Korea zije hapa. Kwa hiyo tuna karibu miezi miwili ya delay ya kusubiri spare kufika hapa. Sasa hiyo miezi miwili ndio itakuwa sasa compensated, kwa sababu mwanzoni mkataba wetu ilikuwa wamalize kazi hii mwisho wa mwezi huu wa Septemba, lakini kutokana na delay hiyo sasa itakwenda mpaka mwezi wa Disemba. Lakini kubwa tuliwaruhusu wafanye hivyo kwa sababu ya kutafuta umakini.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.